Patrobas Parks Katambi, mbunge wa Shinyanga mjini na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na ulemavu. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru waheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, mbunge, waziri wa maliasili na utalii, na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, kwa ushirikiano wao mkubwa walionipa pamoja na kazi mzuri walioifanya wakati wote walipokuwa wakitumikia nafasi ya waziri wa nchi ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, vile vile niwashukuru sana Dr. John Anton Kiang Jingu, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu, Profesa Jamal Adam Katundu, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, na ndugu Kaspar Muya, naibu katibu mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu, wakurugenzi na wakuu wa vitengo, wakuu wa taasisi zilizo chini ya ofisi ya waziri mkuu, ofisi binafsi ya waziri mkuu na wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa wakati ninapotekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru washirika wa maendeleo zikiwemo nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali kujenga uchumi shindani na viwanda na kuiletea nchi yetu maendeleo. Mchango wao umekuwa muhimu katika kuiwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo kulingana na mipango tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, makadirio ya bajeti inayowasilisha leo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini vile vile makadirio hayo na mapato na matumizi yamezingatia vipaumbele vya mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano katika kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 na mapendekezo ya mpango na bajeti ya mwaka 2022/23. Utekelezaji wa mpango wa bajeti mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021/22 serikali ilianza utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ulioanza mwaka 2021/22 na utaishia mwaka 2025/26 ukiwa na dhima ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Aidha, mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2021/22 uliandaliwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mpango huo. Mheshimiwa Spika, hadi Februari 2022 mafanikio yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mpango huo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa unaoendelea kwa kiwango cha kimataifa, ambapo ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 95.3. Kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 imefikia asilimia 81.1 na Mwanza Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 3.9. Aidha, tarehe 28 Disemba 2021 serikali iliingia mkataba na kampuni ya Yapi Merkezi nchini Uturuki kwa ajili ya ujenzi wa njia ya reli kwa kipande cha Makutopora mpaka Tabora kilomita 368. Taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka ambazo hivi karibuni zimeshakamilika kilomita 165 zinaendelea kuimarishwa ili ujenzi huo uweze kuanza mara moja. Reli hii inayojengwa kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza itakuwa na urefu wa kilomita 1219. Lakini mbili ni utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere megawatt 2115 umefikia asilimia 56.79, ambapo ujenzi wa handaki la kuchepushia maji umekamilika. Kazi zinazoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha kupokea na kusafirisha umeme KV 400, njia ya kupitisha maji ya kufua umeme, nyumba ya mitambo ya kufua umeme, ujenzi wa tuta kubwa la bwawa na utengenezaji wa mitambo 9 ya kuzalisha umeme yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja. Tatu, kukamilika kwa ulipaji wa fidia katika maeneo ya kipaumbele ya mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania, pamoja na kusaini mkataba kati ya nchi hizi hodhi na wawekezaji na mkataba wa ubia umekamilika. Nne, Ujenzi wa barabara na madaraja makubwa, ambapo ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 umeanza. Aidha, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza, daraja la Tanzanite Dar es Salaam umekamilika, na sote tumeshuhudia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizindua daraja hilo tarehe 24 Machi 2022. Madaraja mengine yaliyokamilika ujenzi wake ni Kitengule kule Kagera, Kiegeye mkoani Morogoro, Ruhuhu mkoani Ruvuma, ujenzi na ukarabati wa madaraja makubwa 9 ya Gerezani Dar es Salaam, Msingi Singida, Wami Pwani, Sukuma Mwanza, Sanza Singida, Mtera Dodoma Iringa, Godegode mkoani Morogoro, Mitomoni Ruvuma na Mkenda kule Ruvuma unaendelea. Tano ni kuboresha usafiri wa abiria na mizigo katika maziwa makuu. Ziwa Victoria, ujenzi wa gati la Nyamirembe, Magarine, Lushamba, Bukoba, Mtama, Chato, Muleba pamoja na gati mbili za majahazi katika bandari ya Mwigobero umekamilika. Aidha, ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 65 na kwa sasa ujenzi unaendelea katika ghorofa ya tatu. Ziwa Tanganyika, ujenzi wa gati la Kagunga Sibwesa na Kabwe Nkasi na bandari ya Lugosa umekamilika. Aidha, ujenzi wa ukarabati wa miundombinu ya bandari ya Kigoma, Kibirizi na Ujiji pamoja na upanuzi wa bandari ya Kasanga unaendelea. Ziwa Nyasa, ujenzi wa sakafu ngumu katika bandari za Kiwira na Itungi umekamilika na ujenzi wa sehemu ya kuegesha meli katika bandari ya Kiwira unaendelea. Sita, viwanja vya ndege. Ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Songea umefikia asilimia 96 na kiwanja cha ndege cha Mtwara umefikia asilimia 86. Aidha, mkandarasi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato kutoka China, Sinohydro Corporation Limited na wenzake wamekabidhiwa mradi tayari na kuanza ujenzi. Lakini vile vile maandalizi ya ujenzi wa viwanja vya ndege vya mikoa Shinyanga, Kigoma, Tabora na Rukwa yanaendelea. Saba, uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Awamu ya pili ya ujenzi wa majengo 24 ya wizara ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yatakayotosheleza mahitaji ya watumishi wote ulianza Disemba 2021 na unatarajiwa kukamilika Disemba 2023. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya maji urefu wa kilomita 51.2 ambazo ujenzi wake umekamilika kwa zaidi ya asilimia 97. 97. Bora na yenye staha. Kupitia utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, tumefanikiwa kupunguza msongamano wa wanafunzi kwa kuongeza madarasa 12,000 katika shule za sekondari, madarasa 3,000 katika vituo shikizi na mabweni 50 kwa wanafunzi wenye ulemavu. Ujenzi huo wa vyumba vya madarasa umewezesha wanafunzi wote waliochaguliwa katika mwaka wa masomo 2022 kujiunga na kidato cha kwanza kwa mkupuo mmoja. Kitendo hiki ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 inayotaka upatikanaji wa elimu hapa nchini uimarishwe kwa kujenga miundombinu ya kutosha na usawa katika utoaji wa elimu. 9. Sekta ya afya. Ukarabati wa miundombinu ya kutolea huduma za afya nchini umefanyika. Miundombinu hiyo inahusisha hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021/22 ulikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo athari za Uviko 19 zilizosababisha kuchelewa kwa utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo, kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia, na hivyo kusababisha ongezeko la gharama za vifaa vya ujenzi, kupungua kwa mapato yanayotokana na shughuli za kiuchumi, misaada na mikopo nafuu. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii zilizoathirika na Uviko 19. Lakini pia serikali imeendelea kuhamasisha wananchi kupata chanjo na kufuata miongozo mbalimbali ya wataalamu wa afya ili kujikinga na viashiria vya Uviko 19.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itajikita katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2022/23 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano iliyoanza 2021/22 na itaishia 2025/26. Mpango huo utawezesha kufikia malengo yafuatayo: kuimarisha ukuaji wa pato la taifa, kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei, kuimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara hususani ushiriki wa sekta binafsi, kuboresha miundombinu ya huduma za kiuchumi na kijamii kama vile afya vijijini, pamoja na kuimarisha ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itahakikisha sera za mapato na matumizi katika muda wa kati zinajikita katika kutekeleza vipaumbele vilivyoainishwa. Msukumo mkubwa utakuwa kuhakikisha usimamizi madhubuti wa fedha za umma na kuzielekeza kwenye maeneo yatakayoongeza tija, ajira na kuinua uchumi wa wananchi mmoja mmoja. Aidha, serikali itahakikisha miradi ya kipaumbele na kimkakati inayoendelea kutekelezwa inakamilika kwa wakati, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mipya. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa la Januari 2022, kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia inatarajiwa kupungua hadi kufikia asilimia 4.4 ya mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 5.9 ya mwaka 2021. Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia kutachangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo athari ya Uviko 19. Hali hiyo inatarajiwa kusababisha kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma kwa jumla. Mheshimiwa Spika, ukuaji wa uchumi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara unatarajiwa kukua kwa asilimia 3.7 mwaka 2022 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4 wa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2021, uchumi wa taifa letu ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Kuongezeka kwa kasi ya ukuaji kumetokana na jitihada mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ikiwemo utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya ustawi wa jamii, ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 na miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021 kumekuwa na mfumuko wa bei uliokuwa kwa wastani kwa asilimia 3.7 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.3 ya mwaka 2020. Mfumuko huo ulikuwa ndani ya lengo la muda wa kati ya asilimia 3 mpaka 5, wigo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki usiozidi asilimia 8 na ndani ya wigo wa Jumuiya ya Maendeleo ya nchi maendeleo ya Kusini mwa Afrika wa kati ya asilimia 3 mpaka 7. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kulichangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo na athari za Uviko, kuongezeka kwa gharama za uzalishaji, usambazaji na usafirishaji wa bidhaa na huduma na kupungua kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo ya masoko ya ndani na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, kunakuwa na ukuaji wa uchumi shirikishi na endelevu na viashiria vingine vya uchumi vinaendelea kuwa imara ikiwa ni pamoja na kutoa msukumo katika kutekeleza vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2022/23. Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza mikakati ya kuvutia na kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, na mikakati hiyo ni pamoja na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji, kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni zinazosimamia uwekezaji, pamoja na kutenga hekta milioni 1.6 kwa ajili ya uwekezaji. Amekuwa chachu ya mafanikio hayo hususani kupitia ziara mbalimbali alizozifanya nje ya nchi. Hadi Februari 2022, serikali imefanikiwa kuvutia uwekezaji na kusajili jumla miradi ya uwekezaji 294 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 8.04 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 18.58 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 1 mwaka 2020-2021. Miradi hiyo inatarajiwa kuzalisha ajira takriban 62,301. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Serikali itaendelea kufanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Uwekezaji ya mwaka 1966 ili iendane na mazingira ya sasa ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kujumuisha vipaumbele vilivyoainishwa katika mipango ya maendeleo ya taifa letu. Pia serikali itaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuondoa mwingiliano wa majukumu kwa taasisi za udhibiti, kuondoa tozo sumbufu na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi na sekta ya umma. Aidha, itaimarisha majadiliano na utatuzi wa changamoto hizo zinazokabili sekta binafsi. Mwenendo wa siasa nchini. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuendelea kukuza na kuimarisha demokrasia ya vyama vya siasa nchini, sambamba na kudumisha maridhiano, amani, utulivu na umoja wa kitaifa tulionao Tanzania. Katika kuhakikisha dhamira hiyo inatimia, serikali iliandaa mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa ambao ulifanyika tarehe 15 na tarehe 16 Disemba 2021 jijini Dodoma. Katika mkutano huo, wadau walijadili hali ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini na kutoa maoni na mapendekezo ambayo yaliwasilishwa serikalini kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Baada ya kupokea mapendekezo hayo, serikali iliridhia kuundwa kwa kikosi kazi kilichojumuisha wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya siasa nchini. Jukumu kubwa la kikosi kazi hicho ilikuwa ni kuchambua maoni na mapendekezo ya washiriki wa mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa na kuandaa mapendekezo ya kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kwanza kumshukuru sana na kumpongeza rais wetu kwa maelekezo aliyoyatoa baada ya kupokea taarifa ya awali ya kikosi kazi. Lengo la Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuhakikisha vyama vya siasa vinatumia haki yao ya kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa katiba zao, huku vikiheshimu sheria za nchi na kudumisha uzalendo, amani, utulivu, umoja wa kitaifa na kutozuia shughuli za maendeleo. Ni imani yetu kwamba hatua hizi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zitadumisha uhusiano mzuri kati ya wadau wa serikali katika kukuza na kudumisha demokrasia ya vyama vingi nchini. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni zimefanyika chaguzi ndogo tatu katika majimbo ya Konde, Ushetu na Ngorongoro pamoja na kata 16. Nitumie fursa hii kuvipongeza vyama vyote vilivyoshiriki katika chaguzi hizo ambazo zilifanyika kwa amani na utulivu. Kipekee nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa kilichoupata katika majimbo ya Ushetu na Ngorongoro pamoja na kata zote 16. Aidha, nikipongeze chama cha ACT Wazalendo kwa kushinda kiti kimoja cha ubunge jimbo la Konde. Mheshimiwa Spika, kuhusu bunge, bunge lako tukufu limeendelea kutekeleza kwa ufanisi majukumu yake ya msingi ya kutunga sheria, kushauri na kusimamia serikali. Katika mwaka 2021-2022 bunge limefanya mikutano yake kwa mujibu wa sheria, ikiwemo bunge kukaa kama kamati ya mipango kwa ajili ya kupokea, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali katika mwaka 2022-2023. Lakini vile vile bunge limeratibu shughuli mbalimbali za kamati za kudumu za bunge zikiwemo semina na ziara za kukagua miradi ya maendeleo na kuishauri serikali. Aidha, mfumo wa bunge mtandao umeendelea kuboreshwa ili kuwezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022-2023 ofisi ya bunge inaratibu na kuwezesha ushirika wa bunge na kamati za kudumu za bunge katika shughuli mbalimbali za ndani ya nchi, kikanda, lakini pia kimataifa, pamoja na kushiriki katika michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, uendeshaji na usimamizi wa ukumbi wa bunge utaboreshwa ili kuimarisha usalama katika maeneo ya majengo ya bunge. Sekta ya mahakama. Mheshimiwa Spika, ili kulinda haki na maslahi ya Watanzania, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa mahakama katika ngazi mbalimbali nchini na kuimarisha miundombinu ya utoaji haki na huduma. Miradi inayokamilishwa ni ujenzi wa vituo jumuishi vitano vya utoaji haki katika mikoa ya Dar es Salaam, Temeke na Kinondoni, ambako pia wilaya za Temeke na Kinondoni zimejipewa majengo, Dodoma, Arusha na Morogoro. Ujenzi wa kituo jumuishi katika mkoa wa Mwanza unaendelea na upo katika hatua ya kukamilishwa. Ujenzi wa mahakama mbili za hakimu mkazi wa Katavi na Lindi, mahakama za wilaya 4 za Bunda, Chemba, Rungwe na Bahi na mahakama ya mwanzo 3 katika maeneo ya Matiri kule wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, Haydom wilayani Mbulu na Kibaigwa Kongwa umekamilishwa. Pia serikali imekamilisha ujenzi wa jengo la kuhifadhi kumbukumbu lililoko jijini Tanga. Mheshimiwa, zinazotembea katika wilaya za Kinondoni eneo la Bunju, Ilala kule eneo la Chanika, Temeke kule Buza, Ubungo pale Kibamba na Ilemela mkoani Mwanza. Kupitia mahakama hizo jumla ya mashauri 692 yameshasikilizwa na kuhitimishwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itaendelea kukamilisha ujenzi wa majengo mbalimbali yakiwemo kituo jumuishi cha utoaji haki cha Mwanza, mahakama ya hakimu mkazi ya Songwe, mahakama ya wilaya 8 za Kilindi, Sikonge, Same, Tandahimba, Mwanga, Ngara na Mtumbo na Nanyumbu. Mheshimiwa Spika, vile vile itaendelea na ujenzi wa mahakama za wilaya 18 katika wilaya za Kakonko, Buhigwe na Uvinza mkoani Kigoma, Butiama na Rorya mkoani Mara, Itilima na Busega mkoani Simiyu, Songwe, Mbogwe na Nyang'hwale mkoani Geita, Kyerwa na Misenyi mkoani Kagera, Gairo, Mvomero na Kilombero mkoani Morogoro, Mkinga mkoani Tanga, Tanganyika mkoani Katavi na Kaliua mkoani Tabora. Serikali pia itakamilisha ujenzi wa mahakama za mwanzo 6 za Mlimba na Mang'ula mkoani Morogoro, Kabanga kule Ngara, Kimbe kule Kilindi, Chanika, Ilala na Nyakibimbili Bukoba, na mradi wa ukarabati wa upanuzi wa mahakama kuu iliyoko Tabora na mahakama ya hakimu mkazi kule Moshi. Sekta ya uzalishaji. Nianze na kilimo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo ni muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu na maendeleo ya wananchi wake. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, sekta ya kilimo inatoa ajira kwa wastani wa asilimia 65 ya Watanzania wote na inaendelea kuchangia malighafi za viwanda. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu huo, katika kipindi cha mwaka 2021/22 imeendelea kutoa kipaumbele kwenye sekta ya kilimo ili kuinua pato la taifa na la mtu mmoja mmoja, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza ajira. Licha ya hayo, imeendelea kuchukua hatua kadhaa katika kuhakikisha pembejeo za kilimo hususani mbolea zinapatikana kwa bei nafuu, kwa wakati na kiwango cha kutosha, pamoja na kuimarisha upatikanaji wa masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima. Ni dhahiri kuwa matumizi ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu yatasaidia sana kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Hali ya upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, hali ya uzalishaji, usalama na upatikanaji wa chakula hapa nchini imeendelea kuimarika. Katika msimu wa kilimo mwaka 2020/21, uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa ulikuwa tani milioni 18.8 ikilinganishwa na mahitaji halisi ya tani milioni 14.8. Kutokana na uzalishaji huo, nchi yetu ina ziada ya tani milioni 3.8 za chakula. Uzalishaji huo umeihakikishia nchi utoshelevu wa chakula kwa asilimia 125 kwa msimu wa kilimo wa mwaka huu tunaomaliza wa 2021/22. Ongezeko hilo linatokana na mtawanyiko mzuri wa mvua katika msimu wa mwaka 2020/21, matumizi mazuri ya mbegu bora, mbolea, huduma za ugani zinazoendelea kutolewa na wataalamu, pamoja na mipango madhubuti inayotekelezwa na serikali. Pamoja na uwepo wa ziada hiyo, serikali imeendelea kuimarisha usalama wa chakula nchini kwa kununua na kuhifadhi nafaka kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, ambapo hadi mwishoni wa Februari 2022 akiba ghalani kwetu ilikuwa tani 199,793. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua za kuimarisha uzalishaji na usalama wa chakula, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya uhifadhi chakula kwa kujenga maghala na vihenge vya kisasa. Ujenzi wa vihenge vya kisasa katika maeneo ya Babati, Mpanda na Sumbawanga umekamilika. Aidha, ujenzi katika maeneo ya Dodoma, Mbozi, Makambako na Songea umefikia asilimia 80. Vile vile, serikali imekamilisha ujenzi wa maghala katika miji ya Babati, Mpanda na Sumbawanga. Tena ujenzi katika maeneo ya Songea, Makambako na Shinyanga unaendelea. Kukamilika kwa miundombinu hiyo kutaongeza uwezo wa kuhifadhi chakula kutoka tani 341,000 na sasa hadi tani 501,000. Hali ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa takribani miaka mitatu sasa dunia imekumbwa na janga hili la Uviko 19 na nchi nyingi zikiwemo wazalishaji wakubwa wa mbolea duniani ziliweka amri ya watu wao kusalia majumbani mwao. Hali hiyo imesababisha kusimama kwa uzalishaji na kuathiri kupatikanaji kwa mbolea duniani kote. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya mbolea hapa nchini kwa msimu wa 2021/22 ni tani 698,260. Hadi kufikia Februari 2022, upatikanaji wa mbolea ulifikia tani 436,452, sawa na asilimia 63 ya mahitaji, na kuhamasisha matumizi ya mbolea zinazozalishwa hapa nchini na kuratibu uagizaji wa pamoja kutoka kwa wazalishaji wa nje. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka 2022/23 itaendelea kuhamasisha uwekezaji wa ujenzi wa viwanda vya ndani vya kuzalisha mbolea, kuhimiza viwanda vilivyopo kuongeza uzalishaji, kuongeza matumizi ya mbolea zinazozalishwa nchini na matumizi ya mbolea mbadala. Lakini pia serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha, kuagiza na kusambaza pembejeo kwa wakulima kote nchini. Kuimarisha huduma za ugani. Mheshimiwa Spika, kilimo bora na chenye tija kwa sehemu kubwa hutegemea huduma za ugani. Huduma za ugani zinahusisha utoaji wa elimu na teknolojia bora za uzalishaji wa mazao kwa wakulima, matumizi sahihi ya pembejeo, zana bora za kilimo na upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo na mtaji. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kuimarisha huduma za ugani nchini kwa kuhakikisha kuwa maafisa ugani wanawafikia wakulima na kutoa huduma stahiki kwa wakati. Ili kutimiza azma hiyo, serikali imeshagawa pikipiki 6704 kwa maafisa ugani wote nchini. Mheshimiwa Spika, sote tumeshuhudia mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 4 2022 akigawa pikipiki hizo kwa ajili ya maafisa ugani kilimo, vifaa vya kupimia afya ya udongo 3483 kwa halmashauri 143 na simu janja 367. Kitendo hicho kinathibitisha kuwa serikali ya awamu ya sita inaiangalia vizuri tena kwa jicho la karibu sekta ya kilimo ili iendelee kuleta tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itaendelea kuimarisha huduma za ugani kwa kutoa vitendea kazi zaidi kwa maafisa ugani kilimo, kununua na kusambaza visanduku vya ugani, kutoa mafunzo rejea kuhusu uzalishaji bora wa mazao, matumizi ya mfumo ya M-Kilimo na ukarabati na kuanzisha kituo cha mawasiliano ya kilimo kwa ajili ya mawasiliano kwa maafisa ugani na wakulima. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao kimkakati. Serikali imeendelea kufuatilia kwa kuimarisha uzalishaji wa mazao ya mkakati kwa lengo la kuleta tija zaidi na manufaa kwa wakulima mmoja mmoja na kuinua pato la taifa kwa ujumla. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea kusimamia mkakati wa kuongeza uzalishaji wa masoko ya mazao ya mkonge, pamba, kahawa, korosho, tumbaku, chikichi, chai, alizeti, zabibu pamoja na mazao ya ufuta, choroko, mbaazi na ngano. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mazao mengine, serikali itaongeza uzalishaji wa chikichi na alizeti ili kuongeza mafuta ya ukula. Vile vile itahamasisha uanzishaji wa mashamba mapya ya mazao yote ya kimkakati ikiwemo la korosho, pamba, tumbaku, kahawa na chikichi na mazao mengine ili kukamilisha ujenzi wa ghala za kuhifadhi na kuanzisha kituo cha mafunzo ya usindikaji ili kutoa huduma bora kwa wakulima. Kuimarisha ushirika. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha vyama vya ushirika hapa nchini. Hatua hizo ni pamoja na kuwezesha upatikanaji wa vitendea kazi, kuhamasisha ushirika na kufanya kaguzi za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vyama hivyo vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Hadi Februari 22, serikali imekagua vyama vya ushirika 6013 ambapo ilibainika kuwa baadhi ya vyama vimekiuka taratibu za uendeshaji wa vyama vya ushirika hapa nchini. Kati ya hivyo vyama 357 vilipata hati inayoridhisha, Vyama 2674 hati yenye mashaka, vyama 1253 hati isiyoridhisha na vyama 1729 hati mbaya. Aidha, hatua mbalimbali za kisheria zimechukuliwa dhidi ya wote waliohusika na ukiukwaji wa taratibu za uendeshaji wa vyama vya ushirika, ikiwemo vitendo vya wizi wa mali na fedha za ushirika. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha vyama vya ushirika, serikali imeanzisha mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na ukaguzi wa vyama vya ushirika pamoja na kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika Tanzania, National Cooperative Bank NCB. Aidha, kupatikana kupitia uhamasishaji wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika, jumla tani 74,000 za mazao mbalimbali yenye thamani ya shilingi trilioni 1.52 yaliuzwa. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 itaendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa ushirika na kuimarisha mifumo ya udhibiti na ukaguzi wa vyama vya ushirika. Nitumie fursa hii kuwataka viongozi wote wa vyama vya ushirika walioomba ridhaa ya kuwaongoza wanaushirika wenzao kufuata taratibu zilizowekwa ili wanaushirika wenzao waweze kuona tija ya uwepo wa vyama hivyo. Mheshimiwa Spika, mnamo mwezi Disemba 2021, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Tanzania ilipata Benki ya Maendeleo ya Taifa ya Kilimo Tanzania. Ilipatia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania mtaji wa shilingi bilioni 208, ikiwa ni nyongeza kwenye mtaji wa awali wa shilingi bilioni 60 uliowekwa na serikali wakati wa uanzishwaji wa benki mwaka 2012. Mtaji huo wa shilingi bilioni 208 ni mkubwa kuwahi kuongezwa kwa mkupuo kwa taasisi ya fedha katika historia ya nchi yetu. Lakini vile vile serikali kwa kushirikiana na shirika la maendeleo ya Ufaransa AFD imetoa shilingi bilioni 210 kwa benki yetu ya kilimo ili kutoa huduma za kifedha kupitia kongani na minyororo ya thamani kwa nia ya kuleta mapinduzi ya kimkakati katika kilimo na kwa wakulima wadogo. Mheshimiwa Spika, kufikia Februari 2022, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 354.64 ambayo imewanufaisha wakulima wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa wapatao 1,522,751 katika mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, kupitia mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo imetoa jumla mikopo ya shilingi bilioni 129.39 tangu mfuko huo ulipoanza rasmi udhamini wa mikopo mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo itaendelea kuwawezesha wakulima wadogo kupata mikopo ya dhamana kwa ajili ya kuboresha uzalishaji, uchakataji, uhifadhi, usafirishaji pamoja na upatikanaji wa masoko. Ni imani ya serikali kuwa jitihada hizi zitasaidia sana kukuza uchumi, kuongeza usalama wa chakula sambamba na kupunguza umaskini wa kipato. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutoa elimu kuhusu ufugaji bora wa kihistoria, wa kibiashara kwa wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo wa thamani. Hatua hii imeongeza kiwango ngozi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 uzalishaji wa maziwa umeongezeka kwa asilimia 9.67 kutoka lita bilioni 3.1 zilizozalishwa mwaka 2020/21 hadi kufikia lita bilioni 3.4. Aidha, uzalishaji wa nyama zinazouzwa nje ya nchi umeongezeka kutoka tani 1774.29 mwaka 2021 hadi kufikia tani 5362.9 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 22.44. Ongezeko hili limesababishwa na kukua kwa soko la nyama hususani katika nchi za Oman, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Vietnam, Komoro na mji wa Hong Kong. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka 2022/23 itaimarisha huduma za ugani katika ngazi za kata na vijiji, kutoa vitendea kazi ikiwemo pikipiki kwa maafisa ugani wa mifugo na upatikanaji wa dawa za chanjo. Lakini serikali kupitia wizara itaanzisha mashamba darasa malisho Na tumeanza na eneo la Loliondo na Handeni. Aidha, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kibiashara, kuvutia uwekezaji mpya pamoja na kufanya majadiliano na wadau kutoka nchi mbalimbali ili kufungua masoko mapya ya mazao ya mifugo. Sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka 2021/22 imeendelea kuboresha sekta ya uvuvi ili iweze kuchangia kikamilifu katika pato la taifa. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuandaa na kutekeleza mfumo shirikishi wa usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika mikoa ya kanda ya Ziwa Victoria kwa lengo la kuwa na uvuvi endelevu, kupunguza kero za wananchi, kudhibiti uvuvi na biashara haramu za mazao ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, katika serikali katika mwaka 2022/23 itaendelea kuimarisha miundombinu wezeshi ya uvuvi ikiwemo kununua meli mbili za uvuvi, ujenzi wa kituo cha ukuzaji viumbe maji Rubambagwe kule Geita, ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko mkoani Lindi na kuimarisha usimamizi wa rasilimali katika ukanda wa uchumi wa bahari na bahari kuu. Maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, utalii ni sekta muhimu yenye mchango mkubwa katika pato la taifa. Kutokana na umuhimu huo, serikali imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kulinda na kuhifadhi rasilimali za maliasili na malikale pamoja na kuendeleza utalii hapa nchini. Aidha, serikali imeongeza kasi ya utangazaji utalii kitaifa na kimataifa, kuboresha ulinzi na usalama wa rasilimali za maliasili na malikale na kushirikisha jamii katika kutekeleza mipango ya uhifadhi wa ikolojia. Idadi ya watalii walioingia nchini iliongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,867 mwaka 2020 hadi watalii 922,692 kwa mwaka 21. Utalii wa ndani pia umeendelea kuimarika ambapo idadi ya watalii wa ndani walioitembelea maeneo ya hifadhi iliongezeka kutoka 562,549 mwaka 2020 hadi 788,933 kwa mwaka 2021. Ongezeko hili ni sawa na ongezeko la sawa asilimia 40.2. Lakini vile vile mapato yatokana na watalii wa kimataifa yaliongezeka kutoka dola za Marekani milioni 714.59 mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 1.25 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 76. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa utalii nchini kumetokana mwelekeo wa jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuanzisha na kutekeleza mpango wa kitaifa kukabiliana na janga la Uviko 19 hapa nchini. Hii ni pamoja na kutekeleza mkakati wa kuinua sekta ya utalii nchini na kutekeleza kitaifa. Mpango huo wa kitaifa umeleta taswira mpya kiutalii ambapo Tanzania imekuwa ni eneo salama zaidi kutembelewa na watalii kuliko maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa mipango hiyo, kumekuwa na jitihada mahususi za Mheshimiwa Rais katika kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia programu yake maalum ya Royal Tour. Kupitia programu hiyo, mtandao maarufu wa habari nchini Marekani wa The Grio umetambua juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuiongoza vyema sekta ya utalii nchini na kuifanya Tanzania kuwa kivutio cha kwanza cha utalii barani Afrika kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali kwa kushirikiana na wananchi inaendelea kuimarisha usimamizi wa mapori na vyanzo vya maji na maeneo ya mazalia ya wanyama hasa eneo la Loliondo ili kulinda uhai wa ikolojia hiyo. Serikali inaimarisha huduma za jamii ikiwemo maji yatakayotumika kunyweshea mifugo. Tumeshachimba visima 4 kati ya 13 vinavyotakiwa kuchimbwa maeneo ya wananchi. Aidha, katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni, serikali inaendelea na ujenzi wa nyumba 101 kwa ajili ya wananchi wanaotaka kuihamia eneo hilo kwa hiari yao. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itaendelea kuongeza juhudi katika kulinda na kuhifadhi rasilimali za maliasili na malikale, kukuza utalii wa ndani, kuongeza kasi ya utangazaji utalii kitaifa na kimataifa na kuibua masoko mapya ya utalii. Aidha, serikali itaendelea kukarabati na kuimarisha miundombinu katika maeneo ya hifadhi, Kuibua na kuendeleza mazao ya utalii kimkakati. Sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia kikamilifu sekta ya madini na kuhakikisha inakuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Mchango wa sekta ya madini katika kipindi cha Januari hadi Septemba umeongezeka kutoka asilimia 6.5 ya mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 7.3 ya mwaka 2021. Aidha, hadi Februari 22 kiasi cha shilingi bilioni 406.6 za maduhuli kimekusanywa sawa na asilimia 62.6 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 650 kwa mwaka. Mafanikio hayo ni kielelezo tosha cha kuendelea kuimarika kwa sekta hii kufuatia usimamizi thabiti unaowekwa na serikali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha usimamizi na kuanzisha masoko mapya ya madini na vituo vya ununuzi nchini kwa lengo la kupata takwimu sahihi za mauzo ya madini, lakini pia kuongeza ukusanyaji wa maduhuli na kusaidia wananchi wadogo kupata soko la uhakika na kupata bei stahiki kwa bidhaa za madini. Hadi Februari 22, 2022, jumla ya masoko ya madini 44 na vituo vidogo vya ununuzi wa madini 70 vimeanzishwa hapa nchini kupitia masoko na vituo hivyo. Kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Januari 2022, mauzo ya madini yaliongezeka kwa asilimia 12.4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa mwaka 2021 2020-2021. Mheshimiwa Spika, katika kuhamasisha na kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya madini, serikali iliandaa na kushiriki katika maonesho, makongamano, mikutano ya kikanda na kimataifa na majukwaa mbalimbali. Kupitia hatua hizo, wawekezaji wameendelea kuiamini nchi yetu kama mahali salama na penye mazingira rafiki ya uwezeshaji. Katika mwaka 2021-2022, serikali imetoa leseni tatu za uchimbaji mkubwa sana wa madini kwa kampuni ya Nyanzaga Mining Company Limited, kampuni ya Williamson Diamond Limited na The Tembo Nickel Corporation Limited. Aidha, serikali ilitoa leseni mbili za uchimbaji wa kati kwa kampuni za Mahenge Resources Limited na Jakana Resources Limited. Vile vile jumla ya leseni 6382 za wachimbaji wadogo zimetolewa. Na katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023, serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na uchimbaji mkubwa na wakati wa madini ili uweze kuleta tija kwa taifa letu. Kubuni na kuimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija, kuimarisha na kuhimiza uanzishwaji wa masoko kwenye maeneo mbalimbali kunakofanyika shughuli za madini, kuimarisha udhibiti wa vitendo vya utoroshaji wa madini na kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani ya madini. Sekta ya nishati. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji wa kutosha na uhakika na nafuu wa nishati ya umeme, lakini na mafuta na gesi ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii. Katika kufanikisha dhamira hiyo, serikali imeendelea kutekeleza miradi mikubwa ya umeme ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miradi ya kufufua umeme wa Julius Nyerere wenye megawati 2115, mradi wa kufufua umeme wa kutumia gesi wa Kinyerezi 1 Extension megawati 185 na mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Rusumo megawati 80. Mheshimiwa Spika, mradi wa kufua umeme wa kutumia gesi wa Kinyerezi 1 Extension unatarajia kuongeza megawati 185 katika mradi wa sasa unaozalishwa megawati 150 na hivyo kufanya kituo hicho kuzalisha jumla ya megawati 335. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 86 na unatarajiwa kukamilika Novemba 2022. Lakini vile vile mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Rusumo megawati 80 unahusisha ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Kagera nao umefikia asilimia 86.7. Kukamilika kwa miradi hii na mingine mingi itakayoanza kutekelezwa kutachochea kasi ya uzalishaji na usambazaji wa umeme vijijini mpaka mijini na hivyo kuongeza hali ya upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na uimarishaji wa njia za kusafirisha umeme ili kuhakikisha kuwa maeneo yote ya nchi yanafikiwa na umeme nafuu na wa uhakika, ikiwa ni pamoja na kuiunganisha kwenye gridi ya taifa mikoa minne iliyosalia katika mwaka wa fedha 2021/22. Serikali imeendelea na ujenzi wa njia za kusafirishia umeme za msongo KV 400 Iringa, Singida mpaka Shinyanga. Njia Njia ya kusafirisha umeme ya msongo KV 220 toka Geita mpaka Nyakanazi, njia ya kusafirisha umeme ya msongo KV 220 toka Rusumo mpaka Nyakanazi, na njia ya kusafirisha umeme ya msongo KV 400 kutoka Rufiji, Chalinze, Kinyerezi hadi hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, maana ya REA 2, REA 3 round 2, ambapo lengo lake ni kuunganisha vijiji vyote vya Tanzania bara. Kutokana na kazi kubwa ya usambazaji wa umeme vijijini iliyofanyika, kiwango cha upatikanaji na wa umeme maeneo ya vijijini kimefikia asilimia 69.8 katika mwaka 2022/23. Serikali itaendelea kutunisha mfuko wa REA ili kuhakikisha vijiji vilivyosalia pamoja na taasisi zinazotoa huduma za kijamii vijijini zinapata umeme. Serikali imeendelea na shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi nchini ambapo hadi Februari 22 kiasi cha futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia kiligundulika katika vitalu vya Mnazi Bay Kaskazini na Eyasi Wembere. Aidha, matumizi ya gesi asilia nchini yameendelea kuhamasishwa ambapo magari zaidi ya 750 yameunganishwa na mfumo wa matumizi ya gesi asilia, na ujenzi wa miundombinu ya kuunganisha nyumba 300 za Mtwara na nyumba 506 za Dar es Salaam unaendelea. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea na shughuli za utafutaji, ugunduzi na kuhamasisha matumizi ya gesi asilia ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, ardhi ni rasilimali muhimu katika kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Ili nchi yetu iweze kunufaika na rasilimali hiyo muhimu, ni vema kuwa na mipango endelevu ya matumizi bora ya ardhi sambamba na upimaji wa ardhi hiyo. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali imewezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 217 katika halmashauri 29 na hivyo kuwa na vijiji 2556 vyenye mpango wa matumizi ya ardhi. Aidha, imeendelea kuboresha makazi katika maeneo yasiyopangwa ambapo hadi Machi 2022 makazi 555,285 yalirasimishwa na kufanya idadi ya makazi yaliyorasimishwa nchini kuwa 2,094,879. Lakini vile vile serikali imeendelea na mipango ya matumizi ya ardhi katika maeneo ya miradi ya kimkakati kwa lengo la kulinda ekolojia na kuwezesha. Hiyo serikali inaendelea na zoezi la kubadilisha ramani na michoro ya mipango miji kutoka mfumo wa analojia kwenda mfumo wa digitali. Hadi Machi 2022 ramani za viwanja 598,000 katika halmashauri 38 tayari zimewekwa katika mfumo wa kidijitali. Matumizi ya mfumo huo yatarahisisha usimamizi, utoaji wa huduma za ardhi na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Miundombinu ya usafirishaji na usafiri. Mheshimiwa Spika, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kichocheo muhimu katika uzalishaji uchumi wetu. 251. Lengo ni kuhakikisha kuwa makao makuu ya mikoa yote na miundombinu ya mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam na ujenzi wa barabara za mchepuko bypass katika jiji la Mbeya, Dodoma na mji wa Iringa. Aidha, ujenzi wa barabara za mchepuko katika jiji la Mwanza na Arusha umekamilika. Vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa barabara za njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2 ambayo imekamilika kwa asilimia 86 baada ya nyongeza kazi za mkataba, na barabara za juu katika eneo la Keko na Kurasini. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Usafiri wa anga ni muhimu katika kuongeza tija na ufanisi katika sekta zinazotegemea usafiri huo ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali imeendelea kuimarisha usafiri wa anga kwa kukarabati viwanja vya ndege, ujenzi wa viwanja vipya vya ndege pamoja na ununuzi wa ndege mpya. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imeendelea kuimarisha shirika letu la ndege ATCL ili liweze kutoa huduma bora za usafiri wa anga ndani na nje ya nchi. Hadi Februari 2022, serikali imefanya malipo ya awali ya ununuzi wa ndege 5 mpya. Kati ya hizo, ndege moja ni aina Boeing 787-8 Dreamliner, ndege mbili aina Boeing 737-9, ndege moja aina ya De Havilland -8-Q400 na ndege moja ya mizigo aina ya Boeing 767-300F. Kukamilika kwa ununuzi wa ndege hizo kutaiwezesha serikali kuwa na jumla ya ndege mpya 16. Mheshimiwa Spika, kutokana na kuendelea kuimarika kwa shirika letu la ndege, hivi karibuni limefanikiwa kuanza safari katika vituo vya Arusha, Geita na kurejesha safari za Mtwara na Songea. Aidha, imerudisha safari za kikanda katika vituo vya Bujumbura, Entebbe, Harare, Lusaka na Hahaya, pamoja na kuanzisha vituo vipya vitatu katika miji ya Lubumbashi, Nairobi na Ndola. Lakini vile vile shirika limefanikiwa kurejesha safari za kimataifa kwenda Mumbai, India, pamoja na kuanzisha safari ya mizigo kuelekea Guangzhou nchini China. Reli. Mheshimiwa Spika, pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika mwaka 2021/22, serikali imeendelea na ukarabati wa njia ya reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi